Bwana, karibu kwa mara nyingine tena kwenye Good Morning Tanzania 442 asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe ya pili ya mwezi wa saba mwaka bado tunao 2019, na kama tulivyokuambia kwamba tutakuwa na mgeni wetu hapa studio ambaye tutakuja kuzungumza naye masuala mbalimbali, hususan katika masuala ya kimataifa. Na katika siku ya leo tutazungumza kuhusiana na G20, G20. Hilda anatingisha kichwa. Tupo na Sheikh Abdulrazak Amiri Juma ambaye ndio tutakuwa naye kuzungumzia hayo, mchambuzi wa masuala mbalimbali. Na karibu sana Sheikh.
Asante sana, shukran.
Karibu sana na jisikie uko nyumbani.
Asante, shukran.
Naam. Tukianza, kuna Mtanzania ambaye anasikiliza sasa hivi na anasikia alishawahi kusikia labda kuhusiana na G20. Tukianza G20, mtu akisema G20 tunakuwa tunazungumzia nini?
Naam, kwanza nashukuru sana kupata fursa hii ya kushiriki katika kipindi hiki ambacho kinajadili mambo mbalimbali ya kimataifa na ili kumsaidia msikilizaji wetu kuelewa yale yanayojiri ulimwenguni leo hii. Tunapozungumza kuhusu G20 tunazungumza kuhusu kile wanachokiita Waingereza International Forum, yani kama vile jukwaa la kimataifa linalohusu nchi 20 ambazo zina uchumi mzuri duniani, nchi ambazo zimejikusanya kwa ajili ya kukutana kila mwaka kujadili masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo huu ni mkusanyiko wa nchi 20 zinazokutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya kimataifa yanayohusu hasa uchumi. Na tunasema uchumi, lakini kuna vitu ambavyo viko related na uchumi vile vile. Kwa hivyo na yale mambo mengine yote yanayohusiana na uchumi. Kwa mfano, unapozungumza uchumi huwezi kuweka mbali swala la amani. Unapozungumza uchumi huwezi kuweka mbali swala la mazingira na mengine. Huwezi ukaweka mbali swala la international relation, yani mahusiano ya kimataifa. Kwa hivyo panazungumzwa mambo ya mazingira, mambo ya amani, mambo ya mahusiano ya kimataifa, kwa sababu haya yote yana uhusiano mkubwa sana na uchumi. Kwa sababu uchumi maana yake ni kuexploit environment, yani kunyonya mazingira ili uweze kuchuma kwa ajili ya kuweza kuishi hapa duniani. Kwa hivyo lazima hayo mambo yote yawe yanaingia, lakini lengo kubwa zaidi ni lengo la kiuchumi.
Aha.
Naam.
Kumekuwa na mikutano mingi ambayo inafanyika ya G20, lakini Jumamosi tumeona kuna mkutano ambao umefanyika ambao unajulikana kama G20 Osaka Summit 2019 ambayo ilifanyika kule Osaka, Japan. Nilipata nafasi ya kuweza kuona kauli ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, na amesema kwamba mkutano wa kundi la mataifa 20 yani G20 unafanyika wakati ambapo shaka na shuku zimeikumba dunia nzima katika nyanja zote kuanzia kiuchumi, kisiasa na kijamii. Unadhani kwa nini Antonio Guterres amekuwa anaona kwamba kuna shaka na shuku katika upande huo?
Naam, ni kweli kabisa kwamba ulimwengu uko katika hali si nzuri kiuchumi, lakini vile vile kimazingira na hata kiusalama. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ya kijamii ambayo hayako sawa sawa. Na utaona kwamba tangu aingie Rais Trump wa Marekani katika madaraka, pamekuwa kidogo na yani ile kasi ya mapambano na vita vya kiuchumi imekuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo hili limefanya kuwepo na mvutano baina ya mataifa, hasa mataifa makubwa kiuchumi. Na maana ya mvutano baina ya mataifa makubwa kiuchumi maana yake ni kuathiri kwa kiasi kikubwa sana nchi zinazoendelea. Kwa sababu kwa mfano sasa hivi China inatizamwa kama ni the second largest economic country. Ni nchi ya pili kwa ukubwa wa uchumi kimataifa baada ya Marekani. Sasa hizi nchi mbili zinaweza kuendesha shughuli za kiuchumi na kuzimiliki kwa 40%. Hii ina maana kwamba wana ushawishi mkubwa sana wa uchumi wa kimataifa, na watu wanaotizama mambo kimaterial zaidi wanaona kwamba uchumi una athari kubwa sana za kijamii katika nyanja zote, kuanzia maadili na vingine vyote. Kwa hiyo hili ni kweli anaolisema, na amesema mengi kwa hakika ambayo ni mambo serious yanatakiwa yawekewe kitu kinachoitwa roadmap, njia ambayo walimwengu wanaweza kupita ili kufikia katika malengo Wanaoyataka.
Na vile vile moja kati ya kauli yake ambayo labda kwa namna moja au nyingine sijaelewa, anasema kwamba ni nyakati za kutokuwa na uhakika wa uchumi wa dunia kutokana na mizozo ya kibiashara. Labda mizozo hii inaangaziwa wapi, katika nchi hizo ambazo zipo katika kundi la G20 au inaangaliwa dunia kwa ujumla?
Kwa hakika ni katika hizo nchi, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba hizi nchi zinapokuwa na mapambano ya kiuchumi huwa zinaleta athari kubwa sana katika nchi zinazoendelea au nchi ndogo ndogo. Yani tufahamu kwamba Trump alipoingia katika utawala wake alitangaza kwa kusema American first, yani kwanza ni Marekani. Na alisema hivyo kwa sababu wasiwasi uliokuwepo sasa hivi katika nchi ya Marekani ni kwamba kasi ya China kiuchumi inaendelea kuwa kubwa sana, na wataalamu wanakisia kwamba mpaka kufikia mwaka 2000, yani 2020 mpaka 2025, yani 2020 mpaka na 25, China inaweza kuongoza kiuchumi. Sasa Marekani, labda tuzungumze lugha ya namba kidogo hapa. Marekani, kwa ili ufahamu kwa kadiri gani zikipambana nchi hizi panakuwa na athari kubwa sana katika nchi zetu hizi zinazoendelea na hata nchi zilizoendelea, kwa sababu Ulaya inalalamika sasa hivi kutokana na tariffs, vikwazo vya kiuchumi ambavyo si vikwazo kwa maana ya tuseme ushuru mkubwa unaowekwa kwa bidhaa zake zinazoingia Marekani ili kuhakikisha kwamba bidhaa za ndani za Marekani zinakuwa na nafasi zaidi na hatimaye Marekani kuwa na uchumi wenye nguvu zaidi. Kwa mfano, Marekani inapochukua kwa walimwengu wote dola trilioni 3.1, ikizichukua hizo kwa walimwengu, yenyewe inatoa kiasi gani? Inatoa dola trilioni 2.5.
Okay.
Yaani kwa maana nyingine ni kwamba Marekani inachukua zaidi kwetu sisi sote kuliko inavyotoa. Na hapa kuna deficit ya kiasi cha dola bilioni 600. Yani hiyo ndo tofauti. Kwa maana ya kwamba yeye yenyewe inachukua kwetu 3 trillion, 3.1 trillion dola na inatoa kwa walimwengu 2.5 trillion dola. Sasa hii ina maana kwamba hawa watu ni idadi gani? Milioni 200 na hivi. Jalia wawe mara mbili, milioni 500. Walimwengu wote ni kiasi gani? Wanakwenda katika bilioni 7. Sasa hawa watu wanachukua kwa walimwengu zaidi kuliko wanavyotoa. Na wao idadi yao ni hiyo. Sasa hili linaleta tatizo, lakini tatizo kubwa limetokea wapi? Limetokea pale kwamba pamoja na kuwa inachukua kwa walimwengu zaidi kuliko inavyotoa, lakini tukitizama China peke yake, China peke yake kama nchi, China inachukua Marekani zaidi kuliko inavyotoa kwa Marekani.
China.
China peke yake. Kwa hivyo deficit baina ya China na Marekani ni asilimia 17. Sasa hili limemkera, na alipoingia akasema kwa nini tunawapa pesa zote hizi? Lakini suala si kwamba kwa nini tunawapa. Suala ni kwamba watu hawajui kwamba katika bidhaa ambazo China ina export, inatoa nje, ni wa China. Inatoa Wachina wengi. Inaweza kuweka conditions kwamba uwapokee watu wake, wafanye kazi. Wale wanapofanya kazi maana yake ni nini? Kwamba wanapeleka pesa kwao, hawaleti pesa kwenu. Anakuja bila mke, akifanya kazi hapa anatuma pesa kwao. Kwa hivyo uchumi wa kimataifa unapima kwamba nyie mnatoa kiasi gani na mnaingiza nchini kwenu kiasi gani. Sasa suala ni la cheap labor ya Kichina ambayo inafanya kazi kule Marekani. Sasa ndo utaona kwamba alipoingia Trump aliweka ushuru, alipandisha ushuru wa bidhaa sio za China tu, hata za kutoka Ulaya na za kutoka Amerika ya Kaskazini na nchi nyingine. Sisi ni kama vile tuko ni kama marginalized kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya competition. Lakini utaona kwamba bidhaa za China kama aluminium na chuma cha pua, yani chuma kigumu, ziliwekewa ushuru mkubwa. Na wakati huo huo China na yenyewe imejaribu na yenyewe kuweka ushuru kwa bidhaa za Marekani zinazoingia China, hasa kama bidhaa za vyakula, ngano, nyama na vitu vingine. Sasa hii inawapa taswira ya kwamba inaweza kuleta mtikisiko mkubwa wa uchumi. Utakumbuka kihistoria mwaka 1929 palikuwa na Economic crisis, mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi duniani mpaka kufikia 1930, lakini hasa ni kwa sababu ulianza Marekani. Marekani ilipoona kwamba inaumia kiuchumi, imeanguka kiuchumi, iliona iwaekee watu kama kina Canada, Mexico na wengine vikwazo au tuseme ushuru mkubwa, na wale wakafanya hivyo hivyo, lakini athari yake ikaenea duniani kote. Sasa Bwana Antonio anapozungumza hivyo ana maana kwamba hawa wababe wakiingia katika mvutano wa kiuchumi, athari yake itakuwa kubwa sana kwa walimwengu, hasa walimwengu wadogo kama kina sisi, na uzoefu unaonyesha hivyo katika miaka kadhaa iliyopita.
Aha.
Naam.
Kabla sija kujikita katika upande wa China dhidi ya Marekani, tunaona kwamba au kuna watu ambao wanaelewa kwamba asilimia kubwa watu wanaona kwamba Marekani ni moja kati ya nchi ambayo tunapozungumzia Umoja wa Mataifa kwamba watu wengi wanakuwa wana focus Marekani, lakini kwa mujibu wa Antonio Guterres anasema kwamba Umoja wa Mataifa haupo katika kundi la G20. Labda hii ikoje?
Ni kweli umegusia kitu muhimu sana, kwa sababu katika hii G20 Osaka Summit, mkutano huu uliofanyika katika mji wa Osaka wa nchi hizi 20. Kwanza labda tu tanbihi hapa ni kusema kwamba nchi 20 hizi ni 19 pamoja na European Union.
Okay.
European Union imeingia kama yani imechukua kiti chake kimoja. Sasa lakini kuna wanaosema kwamba ukweli ni kwamba zingefaa kuitwa ni nchi 19 plus moja, yani plus Marekani. Kwa sababu kinavyoonekana ni kama vile Marekani yuko upande mmoja na hizi ziko upande mwingine. Nadhani amesema hivyo kwa sababu ya taswira ya dunia katika kuiona Marekani kwamba ni superpower inapoingia mahala. Hata huu mkutano wa Osaka inatizama zaidi kwamba Marekani itasema nini, itazua nini katika mambo mapya. Kwa hivyo ulikuwa overshadowed na kuhudhuria kwa Rais Trump badala ya zile ajenda, na watu wengi hawajui hata ajenda zilizokuwepo pale. Zaidi wanatizama kwamba Trump amesema nini, amesalimia zile lugha za body languages, lugha za mawasiliano ya baina ya yeye na viongozi wengine mbalimbali na watu waliokutana nao, statement alizozitoa. Lakini lile lilojadiliwa hasa na lilowapeleka kule linakuwa kama vile lina ukungu. Sasa nadhani anajaribu kujenga taswira na kurejesha heshima ya Umoja wa Mataifa kwamba ni kitu kiko huru na kina nafasi ya kushawishi nchi zote, jambo ambalo kwa uhakika halipo. Kwa sababu ushawishi wa Marekani hata katika taasisi za Umoja wa Mataifa za kiuchumi kama IMF na kama World Bank na nyingine, utaona ushawishi wa Marekani ni mkubwa sana. Naam.
Aha. Na mkutano huu wa G20 wa Osaka Summit labda uliangazia upande gani? Ni katika upande wa kiuchumi peke yake au walilenga kila kona?
Walikuwa na maeneo mengi waliozungumzia. Kwanza ni tulisema ni jukwaa la kiuchumi, lakini walitizama mazingira, walitizama masuala mbalimbali ya amani na mahusiano ya kimataifa.
Naam.
Kwa hivyo mazingira yalichukua nafasi kubwa sana. Hata Bwana Antonio amezungumza hili, na kama nilivyosema kwamba uchumi na mazingira ni vitu vina uhusiano mkubwa, kwa sababu maana ya uchumi ni kuexploit environment, kunyonya mazingira, na ndio maana pakaibuka dhana ya sustainability, kwa sababu kila tunapoyanyonya mazingira tunaathiri sana mustakbali wa kizazi kinachofuata. Sasa kwa ujumla ni kwamba mazingira yamezungumzwa sana, na ametoa statement zake Bwana Antonio kuhusu suala zima la mazingira, na akazungumza kuhusu chombo cha kimataifa kinachoitwa IPCC, ambayo ni Integrated Panel for Climatic Changes, kwa maana ya kwamba hawa watu wametoa taarifa yao na ripoti yao kuhusu mazingira.
Naam. Okay.
Ni hali mbaya sana, na ukitizama Ulaya sasa hivi inasafa, Ujerumani na nchi mbalimbali za Ulaya hawajawahi kuzoea hali hii ya joto kufikia digrii 40 kwenda mbele. Kwa hivyo kuna matatizo sasa hivi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Tabia ya nchi.
Sasa hili limezungumzwa sana na linaathiri kiasi kikubwa sana kukua kwa uchumi. Na kama nilivyosema, masuala ya amani, utaona tishio baina ya Irani na Marekani na siasa ambazo zinaweza kuleta tishio la amani nchini kwa sababu duniani, kwa sababu hili vile vile linaathiri kwa kiasi kikubwa sana kukua kwa uchumi wa walimwengu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yalijadiliwa hapo, Na watu wakakubaliana kiasi fulani. Labda tu kwa faida hapa, japokuwa China ni nchi ya pili kwa ukubwa uchumi sasa hivi. Sasa hivi hatuzungumzi kuhusu Russia wala hatuzungumzi kuhusu nchi nyingine wala Ulaya kama vile Ujerumani, Uingereza na nchi nyingine. Tunazungumza sasa hivi China na Marekani.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi Urusi tayari imewekwa kando kiasi kikubwa. Japo ina jeshi kubwa, ina silaha za kutosha, ina uzoefu na vitu kama hivyo. Lakini katika suala la uharibifu wa mazingira Marekani ni namba 2. Hasa mazingira ya hali ya hewa na kuharibu tabaka la ozone na kuongeza joto. Marekani ni namba 2 na China ni namba 1. Kwa hivyo kwa asilimia 15 Marekani anaharibu mazingira katika suala zima la hewa chafu.
I see.
Na utaona amekuwa kaidi sana katika kusaini mikataba mbalimbali ya kimataifa kuhusu masala ya kupunguza hizo gesi na hewa chafu.
Naam.
Kama vile ule makubaliano ya Kyoto alikataa. Na hata hivi amekuwa si mwepesi kulipokea hili ambalo limezungumzwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Naam. Umezungumzia kwenye hizo changamoto kubwa ambazo Antonio Guterres amezungumzia, na nikumbuke kwamba moja kati ya kitu ambacho ameangalia kwamba changamoto kubwa katika mkutano ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia jambo la pili ni utekelezaji wa ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Lakini amesema kwamba dunia bado ipo nyuma katika kufanikisha katika hili. Sasa nikajaribu kuwaza kwamba ameonyesha wasiwasi kwamba kasi yake inakuwa ni kubwa sana ya kuweza kuikabili. Na moja kati ya vitu ambavyo amesema ni kwamba tunashuhudia mikondo ya joto kama ulivyozungumza Ulaya, lakini ukame Afrika, vimbunga barani Afrika, lakini pia Caribbean na hata Marekani. Sasa nini cha kufanya kupunguza uzalishaji wa hewa ya ukaa? Unadhani kwamba tunaangalia Marekani na China ambayo kwamba tunaona kwamba ndio nchi ambazo zina uchumi mkubwa, athari ambayo tunapata sisi kama Waafrika ni kitu gani kutokana na hilo?
Kabla sijalijibu, utangulizi wako wa swali hili una mambo mengi sana yanayohitajia zaidi ya kipindi kimoja kuzungumzwa.
Naam.
Kwa sababu IPCC tulioitaja hapa imetoa takwimu na maelezo mengi katika athari za uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa vimbunga, kuyeyuka kwa barafu mbalimbali katika uso wa dunia, kuzidi kwa kina cha maji ya bahari, kuwepo na ukame na vitu kama hivyo. Wametoa takwimu mbalimbali na wakatoa roadmap ya kwamba tuende vipi. Lakini kitu ulichokitaja hapa ambacho walimwengu hasa wa nchi zetu wanatakiwa wajue ni haya malengo haya uliyoyataja. Yani sisi mwaka 2015 tulimaliza malengo yanaitwa Millennium Development Goals.
Okay.
MDGs. Na katika yale malengo ndani yake kuwa kuna malengo ya masala ya mazingira. Muda umekwisha, deadline yake imekwisha. Ulimwengu umeibua malengo mengine yanaitwa Sustainable Development Goals, ambayo ni mwaka 2015 mpaka 2030, miaka 15 ambayo yako 17. Suala la mazingira liko pale pale. Na ukikaa nchi zetu zinasaini, na mambo haya hayasainiwi tu, yanapita kwanza katika bunge. Maana ni mimi na wewe tumeshiriki kupitisha mambo mbalimbali, hatuyajui na hatuyafuatilii, kwa sababu kama yanapitishwa na bunge ina maana mwakilishi wako amewasilisha kwa niaba yako. Sasa haya mambo ya mazingira yamezungumzwa kwa kiasi kikubwa na yamesainiwa kimataifa, lakini analalamika kwamba haionekani kwamba kuna mafanikio makubwa katika utekelezaji. Kwa sababu kuna malengo 17. Sasa uharibifu wa mazingira ni kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya mgongano baina ya vitu viwili. Vitu viwili vyenyewe ni needs and wants.
Okay.
Binadamu hapa duniani anahitajia vitu ambavyo ni basic needs, mahitajio ya msingi ili aweze kuishi. Lakini kwa sababu ya tendency ya binadamu kuwa na tamaa na kuwa na pupa ya kukusanya, binadamu anakusanya zaidi kuliko anavyohitajia. Kwa hivyo exploitation ya ardhi ya uso wa dunia ni kubwa zaidi kuliko mahitajio yetu. Uzalishaji wa silaha kwa kiasi kikubwa sana. Na sisi binadamu tunahitaji kuzalisha kwa ajili ya kuishi. Watu wanakufa njaa, watu wanazalisha silaha zaidi. Na ndio niliwahi kusema hapa siku moja katika vipindi vyetu kwamba mtaalamu mmoja wa Kenya Ambaye ameandika kitabu kuhusu maendeleo ya jamii, anaitwa Francis Mulwa, ni dokta huyu. Anazungumza kuonyesha kwamba kwa siku mbili dunia inazalisha silaha zenye gharama ambayo inalingana na bajeti ya Umoja wa Mataifa ya afya, ya elimu na maji kwa mwaka mzima. Lakini hiyo bajeti inaweza ikalingana sawasawa na gharama zinazotumika kwa siku mbili kuzalisha silaha tu. Sasa tunakwenda kwenye maangamizo zaidi au katika kujenga zaidi? Sasa hilo ndio tatizo. Sasa sisi nchi zetu zinaathirika sana na masala haya kwa sababu suala la uharibifu wa mazingira halina mipaka. Ni swala lina sura ya kimataifa, yani lina sura ya kiglobalization, ya kiutandawazi. Yani hawezi kuharibu Marekani alafu asiathirike Mtanzania, iwe uharibifu utaishia katika mipaka ya Marekani peke yake. Hapana. Atakayeharibu yoyote duniani, athari itakwenda kwa watu wote. Kwa hivyo tukiona ukame, na si ukame tu, kuna kitu kibaya zaidi kwamba misimu imebadilika. Kwa hivyo ni unpredictable. Mkulima wetu taaluma yake katika kusema kwamba apande sasa hivi na atapata mavuno mazuri na ni hawezi tena. Tizama tuko Arusha katika mwezi wa saba. Tizama jana juzi jua namna gani lilivyokuwa na joto. Si kitu kinachotarajiwa, tunaingojea baridi haiji. Lakini tizama mvua ilipokuja, ilikuja nyingi, barafu na mafuriko, kisha imekoma. Kwa hivyo misimu imeharibika, na ndio utaona Ulaya sasa inalalamika. Na jana mwenzetu mmoja akizungumza na mwenzake akiwa katika moja ya nchi za Ulaya, anasema tunapata taabu sana kwa sababu hawakujiandaa na mazingira haya. Ukienda nchi za Kiarabu sasa hivi watu wanafikia mpaka kiwango cha joto degree 50 50 na lakini wanaishi kwa sababu walijiandaa kutokana na mazingira yao, wana air conditions katika masoko, katika maeneo mbalimbali. Sasa hao watu wa Ulaya hawakuzoea hivyo. Kwa hivyo mtu nyumba hakuweka air condition kwa kujua kwamba hakuna hali kama ile. Inapotokea ghafla, maisha yanachange ghafla. Sasa hii ndio athari ambayo tunaipata sisi watu wa ulimwengu wa tatu.
Aha. Kabla ya kufika nilikuwa nikizungumza na Hilda hapa, akawa ananitajia yale malengo 17 ya ilikuwa ni ya nani Hilda?
Millennium SDGs.
Ya SDGs. Na naamini kwamba kuna vitu vingi sana vya kuweza kuwafahamisha. Jana nikipita kwenye mitandao nimeona kuna mwanaharakati mmoja ambaye anazunguka kwa ajili ya kuweza kuelewesha watu kuhusiana na hili swala la SDGs. Nadhani muda mwafaka pia kwa wakati mwingine tuje tuzungumze kwa undani. Lakini pia ningependa kujua tumetoka MDGs sasa tunaenda kwenye SDGs.
Sawa.
Kwamba MDGs tumefanikiwa nini na wapi tumekwama?
Hakuna lolote lililokuwa katika MDGs, Millennium Development Goals, kuanzia 2000 mpaka 2015 ambalo halipo hapa katika hizi SDGs.
Aha.
Hakuna. Yote yaliokuwa kule yako huku tena.
Okay. Aha.
Na hii ina maana kwamba hatukuweza kufikia malengo ya mwisho.
Mhm.
Haya yametawaliwa na sura ya kisiasa sana. Yaani mara nyingi sana nchi inakwenda kupresent na kutoa takwimu zinazoonyesha mafanikio.
Mm.
Na utajua kwamba mara nyingi sana kuna ndani yake kuna kutaka misaada, ndani yake kuna kuonyesha kwamba sera ni nzuri, kuna kuonyesha kwamba utawala ni mzuri. Kwa hivyo hakuna nchi inayokwenda kupresent, kuwasilisha vitu ambavyo vina mapungufu.
Mm.
Kwa hivyo ukitizama ukweli ni kwamba uchumi wa ulimwengu unaanguka, lakini unaendelea kuwa katika mikono ya wachache zaidi na wengi wanaumia.
Mm.
Katika malengo haya kuna masala ya kulinda afya ya mtoto wa chini ya miaka 5. Utaona bado watoto wanakufa kwa kiasi kikubwa sana, maradhi yameongezeka. Kuna masala ya HIV AIDS, utaona kwamba viwango si kwamba vinapungua, japokuwa vimepungua kwa baadhi, lakini si kwamba swala limekwisha. Hili limo katika malengo vile vile.
Mm.
Kwa hivyo ukitizama mambo haya ambayo yametajwa kule bado yako huku na ziada imeongezwa. Na miaka hiyo 15 itakamilika na deadline itafika, watu wataendelea kuibua majina mengine na tutaendelea hivyo hivyo. Tutaendelea hivyo hivyo. Lakini tukitizama uhalisia wa masala ni kwamba uchumi unabeba kiasi kikubwa sana uwezo wa utekelezaji wa haya malengo. Kama tukipima nchi zetu tukagundua kwamba zinashuka kiuchumi au zinaendelea kunyonywa zaidi, uwezo wake wa kutekeleza malengo yoyote ya kimataifa utaendelea kuwa ni mdogo. Na hili ndio tatizo tulokuwa nalo.
Mhm. Okay.
Naam.
Msikilizaji, huyu ni Sheikh Abdulrazak Amiri Juma kama alivyokuwa na anatupa ufafanuzi kuhusiana na mambo mengi ambayo tunazungumzia nchi za G20, lakini kuhusiana na Osaka Summit.
Msikilizaji, bado tupo ndani ya Good Morning Tanzania na tunasonga mbele. Tupo bado na mchambuzi wetu Sheikh Abdulrazak Amiri Juma na tunaangazia mambo mengi ya kimataifa, lakini kubwa zaidi tunaangalia kile ambacho kimetokea katika ile mkutano wa G20 Osaka Summit. Tumeona Marekani na China ni moja kati ya nchi ambazo ziliingia katika vikwazo vya kibiashara kama ulivyozungumza awali, na hususan katika upande wa kuuziana bidhaa. Ni mataifa makubwa ambayo tunayaangalia na yenye uchumi mkubwa. Unadhani maelewano baina ya China na Marekani, athari yake kwa mataifa mengine ni yapi? Na je, unadhani kwamba katika mkutano wa Osaka Summit hawezi kuwa wamerudi katika maafikiano?
Labda nianzie hapo ulipomalizia swali lako kwamba katika huu mkutano wa Osaka Rais Trump amesikika akisema kwamba at least hatutoongeza tariffs, sio kwamba tutaondosha, hatutoongeza tariffs.
Naam.
Anashindwa kurudi nyuma kwa sababu alipoingia tu madarakani sera yake ilikuwa American first, Marekani kwanza, na akaonyesha ile deficit tulosema, ule upungufu unaopatikana katika biashara yao na au mahusiano ya kibiashara na China, kwamba wao wanapoteza zaidi kuliko wanavyopata wa China, yani maanake wao wanatoa kingi kuliko wanachokipata kwa Wachina. Sasa hili amelisimamia katika kampeni zake, amelisimamia katika sera zake za kuhakikisha kwamba anaipigania Marekani irejeshe hadhi yake ya kiuchumi, na kwa nini tuwape wa China fedha zote hizi. Sasa hawezi kusema anaondosha, lakini kusema kwamba at least hatutoweka tena ni kwa sababu pia na yeye yuko katika mazingira fulani magumu ya kwamba anaelekea katika uchaguzi Marekani, na utaona kwamba hata kule Korea Kaskazini amejaribu kuwa kidogo karibu, amefika katika nchi katika mpaka, katika mji wa mpaka baina ya Korea Kaskazini na Kusini. Amejaribu kuonyesha mahusiano zaidi, hata kusita kwake kufanya mapambano na Irani, na anajaribu kuonyesha kuwa na polite language na lugha kidogo ya busara na lugha ya kidiplomasia zaidi. Lakini kwa ujumla ni kwamba kama watapatana, kwa ujumla ni kwamba vita vya kiuchumi ni vita ambavyo vinawezekana kiasi kikubwa sana baina ya wababe. Yani ni kama vile ndondi, mnapokwenda watu wa uzito tofauti ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo kama wao watapatana, maana yake ni nini? Yani maana yake hawatowekeana vikwazo, watawekeana ushuru ambao ni wa kawaida katika bidhaa zao mbalimbali. Hii itastawisha uchumi wa kimataifa. Yani itastawisha kwa maana ya kwamba sisi wengine wadogo tutaweza kunufaika. Tatizo la utandawazi katika uchumi ni kwamba nchi wakubwa wababe wakienda chafya, sisi tunashikwa na mafua, kwa sababu wao ndio wanaoshikilia uchumi wa dunia. Sisi kama Afrika kwa ujumla tunashiriki kwa 4% mpaka 5% katika biashara ya kimataifa. Hatuna, sisi tukiingia mkataba na Marekani tunapeleka nini sisi kwao?
Okay.
Tizama China leo hii inaleta vitu gani? Alafu umezungumza bidhaa, lakini tunapozungumza katika biashara kwa ujumla kimataifa, hata ambayo ni ya domestic, ya ndani ya nchi, tunazungumza vitu viwili. Tunazungumza kuuza huduma na kuuza bidhaa. Kwa hivyo Marekani utaona kwamba ina nafasi kubwa sana katika kuuza huduma. Wewe unapoingia katika mitandao lazima kuna pesa inakwenda Marekani. Kuna haya kina Google, kina Facebook, kina nani wale wote. Kwa hivyo kuna kuuza huduma, kuna kuuza bidhaa. Tatizo la nchi zetu ni kwamba tunanunua zaidi kuliko tunavyouzia wengine. Na hii ndio maana ya nchi ambazo ziko nyuma kiuchumi. Na nchi ili iendelee kiuchumi maana yake itoe zaidi kuliko inavyoingiza. Sasa sisi kalamu tunaleta kutoka China, sijui nini, tunaleta vinguo, sikukuu watu watasafiri kule wakalete makontena ili wauze nini. Lakini sisi tunapeleka nini China? Tunaenda kuwauzia nini? Hilo ndio tatizo. Sasa kama wakibanwa, maana yake uzalishaji ukiwa ni mdogo kwao, hawataweza kuleta bidhaa nyingi kwetu. Sisi ambao tuna mbao, tuna misitu, tuna nini, bado tunaleta mbao na bidhaa za mbao kutoka China na mfano wake. Kwa hivyo wakipatana, maana yake wasiwe na mzozo wa kiuchumi kwa kuwekeana ushuru au tariffs za ushuru wa hali ya juu mpaka kufikia 25%. Ina maana kwamba patakuwa na afya ya kiuchumi kwa sisi wadogo wengine, kwa sababu uchumi hautokuwa umesimama, Utaweza kuendelea na mzunguko ule utakuwa ni mzuri. Na
Kusitisha biashara baina ya Marekani na China kwa mfano ikitokea, unadhani kwamba kuna athari yote ya kiuchumi ambazo nchi hizo zinaweza zikapata?
zenyewe lazima zipate, kwa sababu huwezi kuendelea kuzalisha kama soko limesimama. Kwa hivyo uzalishaji utasimama.
Watauzia mataifa mengine?
Masoko hayalingani, yaani kila mtu anapigania dunia nzima kuwa ni soko. Ukienda Middle East ni soko la kitu fulani maalumu kwa wingi. Ukienda nchi fulani Afrika ni soko maalumu, bidhaa zinazoletwa Afrika pengine hazipelekwi Ulaya. Kwa hivyo kila nchi ni soko, ni soko. Mimi nikupe mfano mmoja. Katika mizozo mikubwa baina ya Marekani na nchi za Ulaya, kwa sababu hili halitajwi kwa sababu nchi za Ulaya ni kama vile zimenywea, lakini na zenyewe zinaumia. Ameweka mpaka vikwazo na kupandisha ushuru kwa bidhaa za nchi za Ulaya vile vile. Sasa mfano ni huu kwamba Marekani anataka kuuza gesi yake katika European Union, nchi za Ulaya, na alikuwa amejiandaa kwa kuweka vifaa vyake katika nchi ya Ujerumani ili aweze kwa sababu ili aweze kusafirisha gesi kutoka kwao mpaka kufika Ujerumani, lazima gesi ile ibadilishwe kuelekea katika liquid, iwe ni liquid kimiminika, kisha irejeshwe tena katika gesi. Na wakati huo huo Mrusi au Mrasia anayo gesi pia, na yeye anataka kuuza Ulaya ambapo ni jirani kabisa, ni wenzake wako karibu. Sasa tofauti ya wao kununua gesi kwa Marekani na kununua kwa Mrusi ni 20%. Yaani Marekani itakuwa na ziada ya 20% ya thamani ile. Lakini kuna nafuu kubwa kama Mrusi atauza kwa nchi za Ulaya. Sasa nchi za Ulaya hazina budi ila zitafute nafuu. Kwa hivyo kama kuna tatizo, ukweli athari yake itakuwa ni kubwa sana kama hivyo tulivyosema. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba kunahitajika kuwepo na vyombo vya kimataifa ambavyo vina nguvu kiasi kwamba vinaweza kukemea hizi nchi kubwa katika mambo ambayo ni maamuzi yanaweza kuleta athari kwa walimwengu wote kwa ujumla, jambo ambalo halipo. Naam.
Afrika Kusini ni moja kati ya nchi ambazo zipo katika G20.
Naam.
Unadhani kwa uchumi wa Afrika Kusini kwamba wanaweza compete, anaweza kucompete na mataifa mengine yaliyopo katika G20?
Afrika Kusini ni katika nchi za Afrika ambazo zina uchumi mzuri sana, na hasa kwa sababu wazungu waliwekeza sana, waliokuwa ndani na wale waliokuwa nje. Waliokuwa nje baada ya kuona wenzao wako pale na wameshikilia uchumi, waliinvesti sana. Kwa hivyo ina uchumi mzuri na inaweza, kwa sababu imeweza kuwekeza sana katika mambo mbalimbali, na ni nchi ambayo kijiografia ina nafasi kubwa sana ya kukua uchumi. Kwa hivyo inaweza kwa kiasi fulani, kwa sababu kuna wababe wakubwa pale kwa kiasi fulani. Na utaona hata nchi kama Saudi Arabia ipo, kina Argentina, kina nani Brazil na wengine wote hawa wapo. Saudi Arabia ni katika nchi kubwa sana katika nchi za Gulf, na ina uchumi mkubwa sana na ina nafasi kubwa sana katika kuuza mafuta na mfano wake. Kwa hivyo Afrika Kusini inaweza na ina mfano wake kama kina Saudi Arabia na wengine. Na
Okay, nchi ambazo zipo nje ya G20, tukiangalia katika upande wa positive na negative effect kwamba wao wakoje?
kwa hakika duniani kuna vyombo mbalimbali vya kiuchumi. Kuna forum au majukwaa mbalimbali. Anaweza akawa hayuko huku lakini yuko kule. Haya maamuzi yana athari kubwa sana. Yaani tuzungumze ule ukweli. Hawa wengine wote sisi kama Waislamu tunasema ni wale wala dhalina amin, yani kuitikia amin tu, kwa maana ya kwamba dua ikiombwa wengine ni waitikie tu amin, kwa sababu waombaji dua wenyewe wahusika ni wao wakubwa kwa hakika, wengine wasindikizaji. Kwa hivyo hata kama haupo pale haina maana kwamba unaathirika sana, kwa sababu pale mara nyingine pana kama unaona hii summit, pana taswira sana za kisiasa. Lakini Marekani akirudi kwake kama Marekani, sera zake ni zile zile na atasimamia uchumi kama anavyotaka yeye kwa ajili ya kuweza kudominate uchumi wa dunia. Kwa hivyo sioni athari, mimi binafsi sioni athari kubwa sana. Athari zinatokana na sera yako wewe ya ndani. Sera ya ndani ni kama hii unayoona rais wetu anazungumza, kwa maana kwamba sisi tuko katika vita vya kiuchumi. Kuna maamuzi yetu ya ndani ya kufanya maendeleo yanapingwa na hawa wakubwa, kwa sababu yanazuia unyonyaji, yanazuia utegemezi. Hilo ndio la msingi. Ungana na forum yoyote ile na jukwaa lolote lile, kama huna sera nzuri za ndani utaendelea kuwa mnyonge tu.
Saudia ataendelea kuwa tu anaitikia mwito wa Marekani. Na Trump akazungumza, nyie mna pesa nyingi na sisi tuna export ulinzi, security. Maana yake katika ulimwengu wa kibepari wanauza mpaka usalama. Kwa hiyo tuna export sisi ulinzi wetu kwenu, lazima mtupe pesa za ziada. Sasa kama una sera za ovyo haisaidii chochote wewe kuwa katika jukwaa lolote la kiuchumi la kimataifa. Unaweza ukawa ni nchi ndogo, lakini una uzalendo na wananchi wako, unajenga uchumi, utakuwa taratibu hata kama hauko katika jukwaa lolote lile la kiuchumi la kimataifa.
Nchi mbili zenye uchumi mkubwa ni Marekani pamoja na China.
Na
Lakini miongoni mwa marais wawili wenye kuongoza nchi hiyo, nikiwa namaanisha wa China pamoja na Marekani, Trump amekuwa akiangaliwa zaidi kauli yake kuliko hata yule wa China ambaye pia uchumi wa nchi yake ni kubwa. Labda nini ambacho kinapelekea kwamba ulimwengu unaangalia kauli za Trump?
kwanza, lau ukichunguza sana utagundua kwamba China haizungumzi sana, inatenda zaidi, na kwa sababu nyingi za kisera.
Ni kweli. Ni kweli.
Na huu ndio mjadala ambao upo baina ya Wamarekani na Wachina. China inazungumziwa kwamba itakuwa mpaka 2025 ndio nchi ambayo ina uchumi mkubwa sana. Lakini wanazungumza kwamba kwa nini? Wanasema kwamba sera ya uwazi na demokrasia iliyokuwa Marekani na ile freedom of expression, zungumza unachokiamini, chagua unayemtaka, sera zinaanikwa hadharani, inafanya watu wazungumze, wajieleze sana. Sera ya nchi kama China ambayo imetoka katika ukomunisti, sawa sawa kwamba sasa hivi imecreate mabepari ambao ni mabilionea, lakini sera yake ni kwamba wananchi wanasikiliza serikali inasema nini, kwa sababu ya ile tendency ya ujamaa ambayo wametoka nayo. Kwa hivyo pale ni kwamba hakuna huo uhuru kama uliokuwa Marekani wa kujieleza, wa kutangaza sera zaidi. Maamuzi ya kidemokrasia ni finyo sana katika nchi kama vile China. Hii ina maana kwamba sera za hata za kiuchumi za China haziko wazi sana duniani, lakini sera za uchumi wa Marekani ziko wazi sana duniani. Kwa maana hiyo ni nini? Hii ina mantiki kwamba Mchina anamfahamu Marekani kuliko Marekani anavyomfahamu Mchina, kwa sababu binadamu amejificha chini ya ulimi wake, akizungumza hujulikana. Sasa huyu bwana sera zake ni kwamba mwananchi akiamrishwa lazima atekeleze, kushoto kulia atakwenda, kwa sababu kuna ile harufu ya ujamaa. Lakini huyu yuko huru, kwa hivyo mwananchi anaweza kusema hapana, unatakiwa uuze kile unachotaka kukifanya kwa wananchi. China wakiamua viongozi, sera inakwenda hata kama watu watapinga, kwa maana kwamba ina nafasi ya kuamua maamuzi na yakapita, lakini kule lazima ushawishi, ile public opinion iweze kukubali. Sasa katika hali kama hii kuna tofauti hii. Sasa wengine wanasema ni zote hizi zina advantage na disadvantage, zina faida kwa upande mmoja, zina hasara kwa upande mmoja. Sasa Marekani akishindwa katika hoja anasema pamoja na hivyo, lakini sisi tumeendelea, tuna uhuru, wenzetu kijamii hawana uhuru. Sasa hapo tutarudi katika concept ya maendeleo. Je, inahusu uchumi tu peke yake au inahusu zaidi ya uchumi? Na hii vile vile kina haja ya kuzungumzwa kwamba vipimo vya maendeleo ni nini? Ni uchumi tu au kuna zaidi, zile measurement of development? Sasa kwa nini inakuwa ni Marekani zaidi? Labda nimalizie kwa kusema Marekani, mbali na hayo niliyoyasema, ni kwamba baada ya vita kuu ya pili imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana ya kuongoza dunia, na amekuwa kama ni msemaji mkubwa anayezungumza na kutoa maamuzi kuliko hata Umoja wa Mataifa. Wengine wanamuita ni polisi wa kimataifa. Sasa lile linamfanya watu wamsikilize zaidi kwa sababu yeye ana nafasi, ni kama vile kiranja. Sasa huyu kiranja lazima watu wamsikilize amesema nini.
Okay, naam, tunakwenda kulipa bill, then tukija kuingia katika sehemu ya mwisho ya mazungumzo yetu na Sheikh Abdulrazak Amiri Juma. Naamini kwamba kuna mengi ambayo unayapata. Kama una maswali pia unaweza kuuliza na tutakuja kumfikishia maswali yako, na katika wakati mwingine tukija kuyajibu pia kama muda unakuwa sio rafiki. Naam, bado tupo katika ukurasa wa pili ndani ya Good Morning Tanzania na bado tupo na mchambuzi wetu Sheikh Abdulrazak Amiri Juma na tunaangazia kuhusiana na mataifa makubwa. Tumeona Sheikh Abdulrazak, rais wa Marekani Donald Trump amevuka mpaka, ni kwa mara ya kwanza amekanyaga ardhi ya Ya Japan kwa Kim, Korea Kaskazini, kwa Kim.
Korea Kaskazini.
Lakini wengi wanaangazia kwamba Trump ni kama mnafiki, yani kwamba anaonyesha taifa lake kwamba anapambana na kitu ili hali hayupo hivyo, kwa sababu tukiangalia katika makutano yake tumeona kwamba Kim yeye amejiandaa, amekuja na makabrasha kabisa akiwa kwamba ana kitu ambacho nani, lakini Trump hakuwa navyo. Kwamba je, ni kweli kwamba kwa sababu ya uchaguzi sasa anataka kuonyesha taifa lake kwamba kuna kitu ambacho anakifanya?
Yeah. Kwanza ni swali zuri sana kwa sababu undumilakuwili wa Marekani ni jambo ambalo limezoeleka sana, na kuna wakati niliwahi kusema katika moja ya vipindi vyetu kwamba falsafa pekee ya Marekani ni falsafa inayoamini kuhusu maslahi.
Naam.
Pragmatism. Pragmatism ndio falsafa pekee inaweza kunasibishwa na nchi ya Marekani. Falsafa hii imejengeka katika kuamini juu ya maslahi. Maslahi ndio yanayoamua kwamba ufanye nini kipindi cha maslahi. Sasa kama nchi, lakini mwingine kama mtu binafsi na kama chama chake. Ni kweli kwamba moja katika mambo yanayochangia sana Trump aonekane katika sura hii ni uchaguzi ujao katika nchi ya Marekani, kwa sababu hapakuwa na mazungumzo yoyote baina ya Kim na Trump, bali walitaka kuonyesha picha tu duniani kwamba hawa watu wanaweza kushirikiana na hakuna uwezekano wa kupatikana kwa vita, hakuna mapambano baina yao. Au kwa lugha nyingine, wanaamini kuhusu meza ya duara, mazungumzo ya pamoja kuliko kutumia mabavu. Lakini tunafahamu kauli mbalimbali za Trump dhidi ya nchi mbalimbali, hata Afrika yenyewe ameshawahi kutoa kauli zenye utata zikaweza kuamsha hisia za baadhi ya viongozi wa nchi zetu. Sasa mimi nalitafsiri hivyo kwamba ni suala ambalo linalenga katika kuona kuwa linajenga mazingira hasa ya Marekani. Wao hawajali sana mtu mwingine, hasa la Marekani kuamini kwamba bado anafaa kuendelea kuwa rais wa Marekani katika uchaguzi ujao.
Unadhani Wamarekani wenyewe wanaamini katika kile ambacho wanakifanya?
Chama cha Democratic kimeendelea kuonyesha madhaifu mengi ya rais huyu na baadhi ya viongozi wa chama chake cha Republican, na ulimwengu umekuwa ukilalamika juu ya mambo mbalimbali kwa kipindi cha utawala wake, lakini tunashindwa kuwatafsiri sana wa Marekani kwa sababu tangu mwanzo alikuwa na sera zake. Kwa mfano, katika masuala ya uhamiaji limekuwa ni tatizo sana Marekani, na huwezi ukazuia wahamiaji katika mipaka ya Marekani, katika nchi zinazopakana na Marekani, kwa sababu kwanza ni nchi kubwa, lakini kwa kiasi kikubwa sana wale ni cheap labor wanaokuja pale, lakini imeumiza watu wengi. Hili pia limechukuliwa kama karata ambayo inatumiwa na chama cha Democratic dhidi ya Trump. Ni mapema sana kuweza kutabiri kwamba ana nafasi hana nafasi, mpaka ifikie pale ambapo yule wa upande wa pili atateuliwa na ana nafasi gani. Mara nyingine unashinda kwa sababu uko strong, mara nyingine unashinda kwa sababu unayepambana naye ni yuko weak. Yani si kwamba yuko strong, lakini yule unayepambana naye ni mtu weak, kwa hiyo inakufanya ushinde. Kwa hiyo nategemea kwamba hatimaye hichi kinyang'anyiro kitamfikisha Trump na nani katika uchaguzi ujao. Pale ndio watu wanaweza kujaribu kutabiri kwamba au kubashiri kwamba nani anaweza kushinda.
Aha. Na nikiendelea kujikita labda katika maswali mengine, niseme kama maswali ya papo kwa papo, lakini moja kati ya kitu ambacho kimeangaziwa katika mkutano huu wa Osaka Summit ni pamoja na swala la ukimbizi wakimbizi, na hii ilizingatia pia katika upande wa SDGs. Sasa tumeona kwamba kuna movement ambayo ya wakimbizi kutoka Mexico kuingia Marekani, na majuzi kuna moja kati ya picha ambayo imeleta sintofahamu na maumivu kwa watu wengi duniani kote baada ya yule bwana kuonekana na mtoto wake katika t-shirt moja. Labda kinachopelekea wakimbizi kutoka Mexico kuingia Marekani ni nini?
Kwanza nashukuru sana kwa kuibua swali hili. Kwanza nitoe tu taarifa ya kwamba duniani sasa hivi takwimu zinaonyesha kwamba wakimbizi ni milioni 70 katika maeneo yote ya dunia, na miaka michache tu iliyopita ilikuwa ni milioni 60.
Okay.
Sasa imekwenda mpaka kufikia milioni 70. Kwa hivyo kwa lugha nyingine ni kwamba wakimbizi wanaendelea kuwa ni wengi. Wakimbizi wako aina nyingi. Kwanza kuna mkimbizi wa ndani ya nchi yake na kuna mkimbizi wa nje ya nchi, anakwenda nchi nyingine. Na sababu nyingi zipo. Sababu kubwa ni vita, Na sababu nyingine ni hali za kiuchumi, ambalo ndio hilo tunaliona katika nchi kama Mexico. Katika nchi kama Libya na nchi nyingine ni sababu za vita. Libya, Syria, vile vile zamani Iraq kule. Lakini kuna watu wa West Africa huku kwetu wengi wanaokwenda kwa kibali cha nchi zinazopigana kivita kwenda kutafuta ukimbizi katika nchi zilizoendelea. Sasa kwa nini wanatoka Mexico kwenda Marekani? Si kwa sababu za kivita, ni sababu za kiuchumi, hali ya kiuchumi.
Okay.
Lakini nataka kusema kitu kimoja. Na sisi tunakimbilia katika nchi za Ulaya na nchi za kimagharibi kwa ujumla ikiwemo Marekani. Inawezekana ikaonekana ni jambo baya, na mmeona katika bahari ambazo ziko katika tuseme kaskazini mwa Afrika, namna watu wanavyokimbia kuingia Spain na kuingia katika nchi za Ulaya, namna wanavyokufa, watoto wanakufa, watu wanazama katika maji. Ukweli ni kwamba uchumi wa dunia umetokana na wizi. Uchumi wa ulimwengu dunia, au tuseme ulimwengu wa kwanza kama inafaa kuitwa, ulioendelea, nchi za kimagharibi, wizi na uporaji katika nchi zinazoendelea kuanzia karne ya 15 katika masuala ya utumwa mpaka kufikia leo hii utumwa mambo leo, tunasema cosmetic colonialism, yani ni ukoloni wa kisasa, ukoloni uliopaka podari, wanja na manukato, unavutia. Sisi tunaualika, tunawaambia njooni mtunyonye. Sasa mpaka sasa hivi sisi tunaibiwa mali zetu. Sasa wao wanatuzuia tusiende, kwa sababu tatizo la ukimbizi sio la Mexico tu na Marekani. Ulaya ni tatizo limeweza katika siasa ya nchi za Ulaya kuangusha chama na kunyanyua chama kingine kwa sababu ya sera za chama kuhusu wakimbizi. Sasa suala ni kwamba hawa wanazungumzia kuhusu freedom of movement, na wao ndio wanapigania haki hii, uhuru wa kuenda popote unapokwenda. Ni katika haki za msingi za binadamu kwa mujibu wa Declaration ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1948 kwamba binadamu yuko huru kwenda anapotaka, madhali hajavunja sheria. Lakini wameanza kulimit hili. Mimi nachotaka kusema hapa, utangulizi nilitaka kusema kitu kimoja kwamba sisi tunakimbilia kule ambapo mali zetu zimechukuliwa. Na kama hawataki tuende, wazuie, wasichukue mali zetu, tutaendelea kubaki. Hao wanaokimbilia kule wanakimbilia kufata mali zao, kwa sababu nyinyi mmezipeleka kwenu. Sasa kwa nini wasizifuate? Uchumi ukiwa hauna haki, nilisema hapa kwamba 40% ni nchi mbili zinachukua. Tumezungumza Marekani inachukua kwa walimwengu wote trilioni 3.1 dola.
Nukta moja.
Ikichukua zile inatoa trilioni 2.5 tu. Lakini wao hawafiki milioni 300, hawafiki milioni 500, tuseme milioni 700, bado hawafiki bilioni 7 au na zaidi ya walimwengu wote. Sasa kwa nini tusikimbilie huko ambapo kuna mali zaidi? Mmezikusanya kutoka duniani kote, mmeziweka pale, lazima twende. Sasa hilo ndio tatizo. Pakiwepo na mgao mzuri wa rasilimali za dunia hii, pasiwepo na exploitation, tatizo la ukimbizi litakuwa halipo. Naam.
Naam, tukiwa tunamalizia, nitoke kabisa katika haya ambayo tunazungumza, lakini pia naamini ya kwamba inaweza kuwa na mchango mmojawapo katika hili. Yawezekana kwamba Sheikh Abdulrazak ukawa ni mwalimu mzuri wa history, na nije katika nchi yetu ya Tanzania. Nikitoa mfano, majuzi nilikuwa nikipitia madaftari ya mtoto wangu na nikawa naangalia daftari la history, najiona kwamba bado wapo katika kile kipindi ambacho sisi tunasoma, miaka imepita mingi. Na ukijaribu kuangalia sasa hivi kuna watoto ambao mtu anamaliza darasa la 7 au form 4 anaweza asifahamu chochote kuhusiana na masuala ya G20, anaweza asifahamu chochote kuhusiana na masuala ya SDGs na vitu kama hivyo. Ukiwa kama mshauri, naamini kwamba serikali inatusikiliza kwa sasa, kuna haja yoyote ya kubadilisha mfumo wa elimu hususan katika somo la historia, na tuondokane na ile dhana ya kuendelea kusema kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni sokwe au nyani? Unadhani kuna haja ya kuweza kubadilisha mfumo wa masomo?
Kwanza hilo lilogusa la mwisho hilo, huo mfano uliotoa umenigusa na ni muhimu sana.
Naogopa sana nikianzia hapa naweza nikasahau mwanzo. Kwa hiyo nikisahau mwanzo nikumbushe swala lenyewe lilikuwaje, ili nigusie kwanza hapo. Kwanza nakubaliana na wewe kwamba kuna nadharia mbalimbali zinazoibuka kila siku, kila uchao, ambazo ni nadharia mpya na zinafuta za zamani. Ukisoma katika taaluma yoyote ile, hata ya management, sijui ya maana masala ya utawala, masala sijui ya nini, utakuta kuna vitu vinavyoitwa classical na new classical. Yani watu zamani walikuwa wana mtazamo huu, kisha wakawa na mtazamo huu. Haya mambo yanakwenda kwa kasi sana duniani. Nyie mnapokuwa hambadilishi mukhtasari wenu wa kufundishia watoto, mukhtasari kwa maana syllabus, wala hambadilishi curriculum zenu, mtaendelea kuwa nyuma, mnachelewa. Vitu vinabadilika kwa kasi sana. Panakuja na nadharia nyingine zinatingua nadharia zilizopita, na panakuja na ugunduzi, unapindua ugunduzi mwingine. Ulichokisema sisi tu ni mateka wa mtu anaitwa Charles Darwin. Udarwini, yani Darwinism. Udarwini ndio uliotuletea hii dhana ya kwamba binadamu ametokana na kiumbe fulani, nyani. Na hili linahitajia sana kuzungumzwa, kama si kipindi kimoja basi zaidi ya kipindi kimoja, kuhusu tu hii nadharia Darwinism. Kwa sababu
Huyu Charles Darwin ndo Darwin Fisher?
hapana.
Aha.
Huyu Charles Darwin ndio Darwin ambaye ni mwanajiolojia na mwana biolojia. Andika sana kuhusu mabadiliko ya viumbe mbalimbali kuelekea katika viumbe vingine. Amezungumza dhana mbalimbali kama vile the survival of fittest ambayo inajulikana sana, na nadharia ambazo zimechangia kiasi kikubwa sana katika kuleta ukoloni, kwa maana ya kuamini kuna superior race na kuna inferior race. Kwa hivyo wao ni superior race, kwa hivyo sisi lazima tuwe dominated naturally. Yani si swala la dhulma, ni swala la kwamba superior race lazima idominate inferior race. Na hili lime justify ukoloni katika nchi zetu. Na kuna nadharia ambazo ni sahihi katika mitazamo yake, si kila alichokisema si sahihi. Na alikuwa Mkristo safi, lakini baadaye akaonekana kama vile anatoka katika maadili ya Kikristo katika kuamini hayo. Lakini ninasema kwamba linahitajia mazungumzo marefu. Sasa labda nirudi katika swali.
Naam.
Ni kweli tunahitajia kuwa na mabadiliko ya mara kwa mara katika silabasi zetu na katika curriculum zetu, kwa sababu tunataka kumfikisha mtoto kwenye malengo gani? Hili lazima tulitizame. Na kama unavyosema kuhusu Millennium Development Goals, japo deadline yake imepita sasa tu, lakini ni msingi ulioweka hizi Sustainable Development Goals katika masomo ya kawaida ya Mtanzania, mtoto wa Kitanzania ni muhimu sana asome, kwa sababu hili ndio basi tulolipanda la kimataifa, linatupeleka wapi? Lazima ufahamu. Hivi vitu vinaibuka kila siku. Tusiende sasa hivi. Niliona mmoja akitoa maskhara akizungumza kwamba ikiwa wewe bado unajifunza kujua rais wa nchi fulani, waziri wa nchi fulani, ni rais wetu kila siku anabadilisha mawaziri, sijui maanake unaweza ukaulizwa jina la waziri fulani mpaka wasahihisha alishakuwa mwingine mathalan.
Ukajua.
Yani tunataka kuzungumza, kuna mambo si ya msingi sana, lakini kuna mambo ambayo ni basic ambayo tunatakiwa sisi haya tuyatizame kila yanapoleta mabadiliko fulani tuweze kufanya mabadiliko katika nani. Je, wanasayansi wanasema jua linazunguka au halizunguki? Je, wamegundua kwamba sasa linazunguka au sisi tuko pale pale tunazungumza kwamba jua liko pale pale halizunguki? Yani hivi vitu ni kila siku vinaibuka, watu wanagundua kitu kipya, lakini nyie je, mnakagua kuona kwamba hivi vinavyogunduliwa na sisi silabasi zetu vinaoana? Sasa ni mambo ya msingi sana ambayo yanatakiwa kwa hakika yawepo. Mimi nakubaliana na wewe, na mwamko na maendeleo ya watu lazima yalenge sana katika ile taaluma ambayo wanafundishwa, kwa sababu taaluma ndio inamwandaa raia ambaye anaweza kuleta maendeleo kwenye nchi yake.
Ni nani wa kupenyeza hayo maoni?
Ni wadau wote wa elimu.
Shukran sana Sheikh Abdulrazak Amiri Juma. Na msikilizaji, huyo ni Sheikh Abdulrazak Amiri Juma, kama tulivyozungumza kuhusiana na masuala ya Osama Summit 2019 ambapo nchi za G20 zilikutana na kujadili kuhusiana na swala zima la uchumi na vitu kama hivyo. Basi hadi wakati mwingine tuna la ziada, tukutakie kila la heri na usikivu mzuri kabisa.